Mwingine alikuwa ananiambia wazi kabisa, ananiambia mimi niko na mtu ambaye namjua ambaye ako na ukimwi, lakini bado vile vile anajiuza mwili na hataki kujua endapo atalala na mtu kutumia mpira ama atalala na mtu vile vile bila kutumia mpira. But vile ambavyo wanaongea, they are talking as if there's nothing big happen. Yani kambe kama ni kitu cha kawaida sana. So guys, yesterday I was so shocked. Jana nilishtuliwa sana. Wallahi serious. Yani kitu ambacho sikuwaitarajia kabisa kwamba nitakuja siku nifikirie kitu kama hicho, ndicho ambacho jana nilishangaa. Yes, jana I just decided to stay until late. Yani nilikaa mpaka usiku wa manane huko na nikapata kuna jamaa fulani ambaye anajiita somebody from Qatar ambaye ni TikToker, ambapo alikuwa yuko kama live na wasichana wa kutoka Abu Dhabi, Dubai kwa ufupi, kutoka UAE, acha niseme hivyo. Na ile confession wale wasichana vile ambavyo wanaongea ama vile ambavyo wasichana wenyewe wanaongea vile vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Dubai, wala inashtua. It's so shocking, inashtua mpaka I was there like nikakata kucomment ili watu wasione kambe kama huyu ni yule KG wa YouTube huyu. Ikabidi ninyamaze nisikilizie tu mimi, lakini nikasema hii lazima niende niambie watu tu. Yani as we are talking at the moment, Dubai kuna wanawake ambao ni Waafrika especially, na hawakusema ni Wakenya peke yake, especially wa Uganda na Wakenya ambao wako Dubai sasa tunavyoongea, wameelekeza umalaya. Nikisema umalaya namaanisha prostitution. Prostitution ikiendelea, na nataka kufafanua ieleweke wazi, sio siri, kujiuza mwili ili upate kipato. Yani kuna sio wote, I'm very much, let me be very clear ya kwamba sio wote, lakini kuna group of people ama a big number of African ladies, especially from East African, ambao wako pale, kazi yao wamewekwa tu kwenye nyumba fulani hivi tu, kazi yao ni kujiuza mili yao, just to sell their body, especially kwa wazungu na pia vile vile kwa hawa ma Nigerians, ma Ghanaians, ambao vile vile hao ma Nigerians na ma Ghanaians wengine pia wako pale na hawana vibali rasmi ya kwamba wanafaa waishi pale, lakini wanajiuza mili yao kwa hao. Kwa sababu gani? Wanajua watapata pesa ya haraka na pesa ya faster sana. Mwingine alikuwa ananiambia wazi kabisa, ananiambia mimi niko na mtu ambaye namjua ambaye ako na ukimwi, lakini bado vile vile anajiuza mwili na hataki kujua endapo atalala na mtu kutumia mpira ama atalala na mtu vile vile bila kutumia mpira. But vile ambavyo wanaongea, they are talking as if there's nothing big happen. Yani kambe kama ni kitu cha kawaida sana. Kuna mwingine amekuja ameuliza, alikuja akauliza, kuna swali niliona mtu ameuliza akauliza, kasusumu nauza shilingi ngapi Dubai? Mtu alikuja akasema tu hata ukitaka ya 50 ya 30 utapata, maelewano yako tu. Kuna place walitaja ambao anasema kuna wasichana ambao ukienda huko utawapata wengine wanajifanya kambe kama they are buying some product, lakini they are those ladies ambao wanajiuza mili yao, and this is serious. Na mwingine akaja akasema kwamba there is a certain application ambao wanafanya wanaita kama dating app, ambapo wanatumia hiyo dating app kuuza mili yao, and most of them polisi wakikupata kama hauna let's say like identity card ama hauna residential card ya kuonyesha kwamba wewe uko pale Dubai kwa uhalisi ama kwa uraia ile halali ambayo inakufanya wewe ufanye kazi pale, kitu ambacho anaangalia sana sana, wanaweza chukua simu yako akaichokora, na wakipatana na dating app kwenye simu yako inakuwa balaa, ama wewe unakuwa mshukiwa tayari ya kwamba unajiuza mwili wako. So this was very shocking. It was a scenario ambayo sikutarajia kabisa ita happen Dubai. You know that we are used to know that Dubai it's a tourist attraction the whole world. Yani dunia nzima sahii inajua kwamba Dubai ni tourist attraction point, in a way that dunia nzima sahii watu wakitaka kupumzika, ama baadhi ya watu ambao wana hela zao nitasema, wakitaka mapumziko yao fasta sana wanafanya nini? Wanachimba zao Dubai. Sio Afrika, sio wazungu, sio Amerika, sio wa Asian, sio Arabu. Wengi wao wanachimba napi? Dubai. Wa Qatar wenyewe pia wakitaka kupumzika Dubai, wa Saudia Dubai, wa Omani Dubai. This is what is happening. Wa Italiano zote, all of them wanarundikana pale Dubai, na ni watu ambao kuna pesa zao. Wengine wanaenda pale without girlfriends, wakijua wazi kabisa kwamba they are going to get girlfriends pale, na kwa mentality zao, akili zao, wanajua wazi kabisa wale wasichana ambao watakutana nao pale wataenjoy nao pale, wawalipe, mwisho wa siku akitaka kurudi zao nyumbani, arudi zao nyumbani, aachane na wale wasichana pale. Na wengi ambao wanafanya hizi kazi, wengi wao ambao wanafanya hizi kazi kutoka Afrika nzima, bara zima la Afrika, wengi wa wasichana ambao wanafanya hizi kazi ni wa Eastern Africa, ladies from Eastern Africa, na sio wale peke yake ambao wameenda kule.
Kwa sababu tumeona ya kwamba kulingana na ile story ambayo nimepata ni kwamba wengi wale ambao wanauza ni wale ambao wameenda kule na visiting visa, mwisho wa siku akakimbia, either kwa wale ambao ni masponsa wao ama kwa wale ambao wameitwa wafanye kazi. Kuna ambao wameitwa wameambiwa njoo na visiting visa, ukifika huku tutakuchenjia visa yako ufanye kazi ya security. Mtu analipa hata kama ni 150,000 Kenyan shilling ama 200,000 Kenyan shilling. Kwa sababu gani? Anajua akifika kule kuna mmoja wa relative wake ambaye amemwambia kuja na huyo sponsor, ukishafika hivi mimi nitakuparada. Akifika kule anachukuliwa, anazamishwa, haendi kule ambako alikuwa afa aende ili achenjiwe ile sponsorship yake, akuwe kama security ama cleaner ama ile kazi ambayo ameitwa, anapelekwa sehemu nyingine tofauti. Akishapelekwa kule Afrika, kazi ni gani my friend? Kazi ni ya kujiuza mwili, na akijiuza mwili kule itabidi atumike kulingana na ile sheria ya yule ambaye amemchukua. Atamwambia hapa ni hivi na hivi na hivi, kama hutaki utalala njaa, ama kama hutaki hakuna venye wewe utaweza peleka pesa kwenu, so you have to accept. So kama ni sim tu kutumika, utabidi akubali sim tu itumike, itamlazimu hivyo hivyo. Na sio hao peke yake ambao wameenda kule, ambao wamekosa kazi, ambao wanafanya hivyo. There are some ladies ambao wako Kenya sasa tunavyoongea, ambao wako Tanzania sasa tunavyoongea, ambao wako Uganda ambao tunaongea sasa hivi, which they are very celeb. Ni watu ambao ni celebrities, ni watu ambao wanajulikana na kio cha jamii. Hawa wasanii wetu wa kisichana mnawaona. You see these ladies ambao wanajifanya wasanii, ma TikTokers, ma YouTubers, hawa watu ambao tunaona ni kama kio cha jamii. Tunaona kuna pesa nyingi sana. Each and every time tunaona wakisafiri wakienda zao Dubai, wakirudi, wakienda zao Dubai, wakirudi. Tuwafikiri kambe kama wanajigharamia kutumia pesa zao kwenda safiri kwenda Dubai ili kupata kuchange weather, kama wenyewe wanavyosema kwamba mimi naenda zangu Dubai kwa siku mbili tatu kuchange weather alafu nitarudi. Wengi sana najua mnawajua. Tusifikirii kambe kama wakienda bila wanaume kule they are going to stay for that long time without men. Wanaenda kule, wengi wao, sio wote, lakini asilimia kubwa ni watu ambao wamekuwa booked up. Waende wakafanya nini? Waende wakatumiwe kule. Wamekuwa booked, wamelipiwa pesa, wamelipiwa tikiti ya Gonfro, waende wakatumiwe, na watatumiwa kulingana vile ambavyo wameelewana. Either ni kutumiwa kimbele, kinyuma, vyovyote, anyhow. Kama ni kuact movie za hizo ngono, they'll do it just because of what? Fulus, pesa. Tumeona wasichana wangapi kutoka East Africa? East Africa ambao wamesafiri kwenda kule. Mwanzo dada zangu kutoka Tanzania ndio hata wamezidi. Dada zangu kutoka Tanzania ambao ni maceleb, angalia, just look at them. Wengi wao walikuwa utaona sijui wengi wanatumia kasumba kanini, unajua? Wanasema nafuata mzigo ya. Kuna mzigo nenda nunua Dubai nije niuze. Lakini mwisho wa siku yule mwanamke hana biashara yote ambayo anafanya. Hana biashara yote ambayo anafanya. Biashara yake ukimsikiza atakwambia mimi ni msanii. Na ukiangalia streamline zake za YouTube hazionyeshi yale mapato ambayo yanatokana pale yanamfanya aishi yale maisha ambayo anaishi sasa hivi. Anaishi kwa kiwango ambacho hakiendani na yale mapato yake ambayo wewe ukimwangalia unaweza kadhani kambe kama ile kazi ambayo anaifanya inamlipa hivi na hivi na hivi. Unafikiri kitu gani ambacho kinamlipa chingine, my friend? Usione kila mtu ambaye anaenjoy ama usione kila mtu ambaye ako na pesa anazimwaga mwaga huku na huku ukadhani kambe kama anatumia jasho lake kali sana kupata vile. Wengine wanatumia kazi zingine za kipumbavu sana ili kupata ile pesa. That's why I always advise my people ama I always advise my colleague that usishindane na mtu. Usipende kushindana na mtu just because ya kwamba mmetoka kijiji kimoja ama mnafanya kazi moja ama mko bara moja mnafanya kazi ama mko nchi moja ambayo mmetoka nyumbani mnafanya kazi. It doesn't mean that ya kwamba mmesafiri nyote Abu Dhabi ama mmesafiri nyote Qatar na mnafanya kazi nyote kama ya kadama ama mnafanya kazi nyote kama ya security ama mnafanya kazi nyote kama ya cleaner, basi ujifananishe, ung'ang'ane zaidi uwe kama yeye. Mwenzako umesikia labda anajenga nyumba ambayo ni ya ghorofa nyumbani, na wewe pia unaanza kujiuliza, wale mimi pia nifanye bidii nifanye kama my friend. Hujui anafanya kazi gani na hujui kitu gani ambacho anakifanya chini ya maji ambacho kinamfanya yeye apate maokoto ambayo yanamfanya afanye kile kitu ambacho anakifanya kule nyumbani. So tushukuru na kile kitu ambacho tutakipata, tusing'ang'ane tuwe kama kina fulani, kwa sababu wale kina fulani hatujui kitu gani ambacho wanafanya na kina fulani wengine ili wapate kile kitu ambacho wanakifanya nyumbani kule. Ni huzuni kubwa sana ukisikia Waafrika wenzetu wanafanyiwa kitendo kama hichi. Ni kitendo cha kujitakia, so hatuwezi tukakikashifu in a way that tukasema ni kitendo cha kinyama, because most of them wameambiwa musisafiri with the visitors visa, sorry. But mpaka leo, mpaka sasa tunavyoongea, kuna agent ambao wanachukua watu na visiting visa wakiwaahidi ya kwamba wakifika kule watapewa permanent visa. Yes, it's true, it might be true. Kuna ambao wameenda wametoboa, wamepewa permanent visa na wanafanya working visa, wanafanya kazi vizuri, lakini most of them utapata wanaenda kule hivi hivi hivi, wanajipata maskani fulani, wanachukuliwa na huyu, wanaanza kuhusishwa, Wanauza kasusu, wanauza kasusu. Khalas, basi